Mama Lili akashuka mbio kwenda kuangalia ni nini kimetokea. Aliposhuka akawa anapiga hatua koridoni haraka kuelekea chumbani kwa Lili. Wakati yupo koridoni akamuona Zubeda akiwa na mlinzi pamoja na wafanyakazi wengine, nao wakiwa wanapiga hatua kuelekea chumbani kwa Lili baada ya kusikia mlio wa risasi. Wakapiga hatua za haraka mpaka wakafika kwenye mlango wa chumbani. Walipofika, Mama Lili alikuwa ndiyo yupo mbele, akafungua mlango na kuingia ndani. Alipoingia hakuamini kumuona Ndonge akiwa chini ameanguka sakafuni, damu zinachuruzika kutoka usawa wa kichwa chake, huku Lili akiwa ameshika bastola. Lili alipomuona mama yake na kina Zubeda pamoja na wale wafanyakazi, akainua bastola na kumuelekezea mama yake. Akamwambia, wewe ni mama yangu, ulinibeba tumboni kwako miezi 9, ukanizaa kwa uchungu, ukanilea kwa tabu mpaka nikafikia umri wa kuolewa. Ukanishawishi nimuache Lazaro, mwanaume ambaye alikuwa ndiyo chaguo la moyo wangu. Ukaniambia niolewe na Ndonge ili maisha yetu yawe mazuri. Sasa mama, nataka unieleze ilikuwaje wewe na Ndonge mkanitia ukichaa, na ilikuwaje mkaingia kwenye mahusiano na kuwa wapenzi, tena wa sharti la kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Naomba unieleze kila kitu, tena unieleze ukweli mtupu. Kinyume na hapo, na kuapia kwa Mungu, nitakuua mama, nitakuua, sababu kwa ulionifanyia hata nikikuua itakuwa sawa tu. Kama umeweza kufanya uliyoyafanya, hustahili kuishi. Mama Lili akabaki kimya huku analia. Lazaro, Zubeda na wafanyakazi wa mule ndani wote wapo kimya, wanamsikiliza Mama Lili ataongea nini. Lili akamwambia mama, kwenye hili sikutanii, sababu hata hamu ya kukuita mama sina. Najisikia najikosea sana kukuita mama, na hesabu mpaka 3, usipozungumza nitakufyatulia risasi. Lili akaanza kuhesabu 1, Mama Lili kimya, huku anaendelea kulia. Lili akahesabu 2, Mama Lili akawa analia kwa uchungu zaidi. Lili akasema ta. Kabla hajamaliza kutamka 3, mama yake akasema, Lili, una haki ya kufanya chochote utakachotaka kufanya. Nimekukosea sana mwanangu, nimekukosea mno. Tamaa zangu za pesa ndiyo zimesababisha yote haya. Ndonge alijua udhaifu wangu. Usiku wako wa kwanza katika ndoa, mule katika hoteli mlioenda honeymoon, kama unakumbuka, mlinichukulia chumba mimi pia kwenye ile hoteli. Ndonge alikuja kunigongea chumbani kwangu saa 8 usiku, akaniambia utajiri wake una masharti, sharti kubwa kabisa, hakutakiwa kuoa, na aliambiwa kama atafikia hatua atahitaji kuvunja sharti hilo, atahitajika kumuoa mtu na mama yake mzazi. Nilishtuka sana. Hakuongea maneno mengi, aliniambia kama nitakubali kumtunzia siri na kushirikiana naye katika kuhifadhi utajiri wake, atanilipa milioni 10 kila mwezi. Na kwa kuanza alinitolea pesa taslim milioni 10 usiku ule pale pale chumbani, na aliniambia tunatakiwa tuanze siku ile. Mama Lili akashindwa kuendelea kuongea, akawa analia, analia kwa uchungu. Akajikaza akasema, siku ile ndiyo ilikuwa siku ya kwanza mimi kulala na Ndonge, na ukawa ndiyo utaratibu. Lakini Ndonge akaja kuvunja sharti la pili, hakutakiwa kuwa na mtoto. Kwa hiyo alipozaliwa Junior ilileta shida sana, ikabidi aende huko alipofanyiwa hayo madawa. Alipofika ndiyo akaambiwa kwa kuwa amevunja sharti la pili, basi ili mali zibaki salama atatakiwa kuto kumuingilia mkewe tena maishani mwake. Sasa ndiyo akaona itakuwa ngumu, na kama angefanya hivyo ukiwa na akili zako timamu usingemuelewa. Ndiyo akashauriana na huyo mzee kuwa atawezaje. Yule mzee akamwambia arudi siku ya pili, arudi akiwa na mimi. Tulipoenda yule mzee akasema njia pekee ya kulifanikisha hilo ni kukutia wewe ukichaa ili usiweze tena kufahamu kinachoendelea. Ndio akauliza majina yako yote matatu, akatupa karatasi tuyaandike na tuandike tunachotaka uwe. Tukaandika, kisha akaweka na mchanga wa bahari na dawa nyingine za unga, halafu akalifunga fundo kwenye kitambaa cheusi, ndio likakamilika fundo alilokuonyesha Lazaro. Tukaenda porini mbali kabisa kulifukia, tukiamini milele lisingeweza kuonekana wala kufukuliwa. Na ndio tulipewa sharti kuwa mimi na Ndonge hatutatakiwa kufanya mapenzi kawaida, tutatakiwa kufanya kinyume na maumbile tu. Na hicho ndicho kilichotokea mpaka tumefikia hapa tulipofikia. Mama Lili akakaa chini huku analia kwa uchungu. Lili akainama akaweka bastola chini, kisha akamwambia mama yake, sina haja na hata kipande cha hizi mali zenu mlizozichuma kishirikina, na kuachia kila kitu, sitaki hata punje. Kama kuna siku nitakumbuka kuwa nina mama na nitajisikia hamu ya kutaka kukuona, basi nitakutafuta. Uwe na maisha mema, acha nikaishi na chaguo la moyo wangu. Mungu ana makusudi yake kumfanya yeye tuliyemuona hafai ndiyo aje kuniokoa kutoka katika unyama mlionifanyia. Kwa heri. Lili akamshika mkono Lazaro akamvuta, wakaondoka. Lili na Lazaro wakaenda kuishi maisha yao kwa amani na upendo. Mama Lili akajisalimisha kama muuaji wa Ndonge ili mwanaye abaki huru, akiamini itakuwa ni kama sehemu ya kugharamia aliyomfanyia mwanaye. Nikushukuru sana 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 kwa kuifuatilia simulizi hii ya Fundo tangu tulipoanza mpaka hapa ambapo tunaikamilisha kwa pamoja. Nikushukuru sana sana sana, na nikusihi uendelee kufuatilia simulizi kupitia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii MwambaFix. Asante sana, pamoja sana.
Mwamba